Crazy Rocket now available on PMBet.
Tayari? Naam, ikiwa leo ni tarehe 17 ndani ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024, na hiyo ni rangi kubwa, rangi ambayo ukitazama tu inakuashiria klabu mahiri kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, Young Africa, wenyewe wanajiita wananchi, na hii ndio sehemu yao makao makuu, wenyewe wanasema Young Africa HQ. Leo tupo hapa timu nzima ya PMTV kwa ajili ya kusanya habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea hapa. Tunafahamu leo wanakuja hapa kwa ajili ya kukutana na wananchi wenzao, mashabiki na pamoja na wachezaji kwa ajili ya kuwasikiliza yapi ambayo wamejipanga nayo msimu mpya 2024-25. Sisi tuna mengi ya kuuliza, sisi tuna mengi ya kutamani kuyasikia kutoka kwao, lakini kutoka kwao wachezaji wenyewe, vipi hali inavyoendelea ndani ya timu yao ya Yanga na vipi matarajio yapoje msimu huu mpya. Lakini tunafahamu Yanga wanaingia kama mabingwa watetezi wa msimu mpya 24-25, maana wao ndio walienda kumaliza msimu mzuri zaidi 2023-24 na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Namna gani ambavyo sasa leo tunakuja kuwasikiliza wachezaji wana kipi cha kuahidi kwa mashabiki wao, wana kipi cha kuahidi kwa wanasoka ambacho leo hapa tunakuja kukitarajia. Tukazungumzia Yanga mpaka sasa hivi hawana mwendelezo mbaya katika michezo yao ambao wamekwisha ianza. Tayari wana michezo takriban 7 ya kiushindani ikiwemo mchezo wa kimataifa, lakini pia na mchezo mmoja wa ligi kuu. Tukizungumzia tu mchezo mmoja wa ligi kuu ambao tayari wameshacheza pale katika dimba la Kaitaba mkoani Bukoba, namna gani ambavyo wamekutana Kagera Sugar kwa kutamatisha mchezo ule kwa magoli mawili tu ambayo alienda kuhakikishia Yanga mpaka leo hapa nafasi ya 5 wakiwa na pointi 3 huku wakiwa na magoli mawili. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mzuri kwao kwa upande wa pointi, lakini na hata idadi kubwa ya magoli. Sijajua msimu huu pia wataenda kufunga na wapi zaidi mpaka kuhakikishia wanajiita mabingwa watetezi. Je, uhakika kutoa ubingwa msimu huu tutegemee ama mashabiki wategemee kutoka kwa wachezaji? Tutakuja kuwasikiliza hapa. Lakini pia tukiangaza katika michezo ya kimataifa, Yanga tayari wamesha kuianza safari yao ya klabu bingwa barani Afrika huku wakiwa wamemaliza hatua ya kwanza ya awali ambapo wamekutana na Vital'O hapa katika dimba la nyumbani na la ugenini pia. Lakini ameondoka Ethiopia tu, tukizungumzia kule Ethiopia juzi tu ambapo amerejea hapa nyumbani Tanzania wakianza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya pili ya awali katika kuhakikishia kwamba wanafuzu katika hatua ya makundi. Tukizungumzia mchezo wa Vital'O, tukiwazungumzia Young Africa katika maandalizi yao ambayo yameyafanya katika dirisha kubwa la usajili, ni mchezo ambao umeenda kudhihirisha ya kwamba msimu wenye matumaini makubwa ndani ya kikosi cha Young Africa. Nini siri ya ubora wao? Wachezaji wana kipi ambacho wanakivuna kutoka kwa mwalimu wao Miguel Gamondi? Tunatamani kukisikia hapa kutoka kwao, watakuja kutuambia leo hii. Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wenye idadi kubwa zaidi ya magoli. Mchezo miwili ambao wa nyumbani na ugenini walivuna idadi ya magoli 10, huku wa nyumbani wakishinda magoli 6 na wa ugenini wakishinda idadi ya magoli 4. Pengine siri ni nini kama alivyoweza kukujulisha hapa, huku wakianza na mchezo wao away dhidi ya CBE ambao tunatarajia kuona tena kesho kutwa tarehe 21 ndani ya mwezi huu wa 9 pale katika dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, wakienda kukutana nao pia Commercial Bank of Ethiopia wakija hapa katika ardhi ya Tanzania wakija kumalizana nao CBE. Namna gani ambavyo watamalizana hapa tutakuja kushuhudia, lakini tuna maswali mengi ambayo tutatamani kuyasikia kutoka kwako. Sisi PMTV tupo hapa kwa ajili ya kukujulisha yale yote ya kimichezo yanaendelea, lakini PMBet hapa sambamba na sisi, nenda sasa ukajiunge kupitia tovuti yao ya pmbet.co.tz. Huko kuna mengi mazuri zaidi. Super Sport kwa ajili ya michezo ya kubashiri, lakini Royal Win Plus kwa ajili ya michezo ya kasino. Nenda kajiunge na uweze kuwa mmoja washindi ambao wanashinda magari na pesa. Mimi naitwa Kaina, endelea kusalia ndani ya PMTV. Bija Safi na kusogezea Petro Mzigo. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram. PMTV tunapatikana kote huko. Shukrani sana, endelea kusalia hapa mwanafamilia.